Sasa labda niseme kitu kimoja, na hili swala lililetwa na Mheshimiwa Jane Jerry James kuhusu wanafunzi wanaorudi kutoka nchi ambazo zina matatizo ya vita, wanafunzi waliotoka Ukraine kwa sababu ya vita kati ya Ukraine na Urusi, na wanafunzi wanaotoka Sudan kwa sababu ya machafuko ya hali ya hewa. Na nitangulie kusema nchi yetu imebaki ya amani, ili tulikumbuke siku zote. Tunapoona changamoto hizo, wanafunzi wanarudi hapa, wanatafuta mahali pa kusoma, tukumbuke vile vile nchi yetu ina amani, na amani hii inatokana na jinsi tunavyoendesha siasa zetu kwa ustaarabu, kwa kuheshimiana, kwa kuunga mkono viongozi wetu. Sasa alichouliza Mheshimiwa Jane Jerry James ilikuwa ni kwamba sasa tumeona wanafunzi chungu mzima wameenda Muhimbili kutoka Sudan, wala Ukraine vipi? Kwa nini wale hawajapata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu? Naomba nitolee maelezo kidogo jambo hili na Watanzania wengine wote wasikie. Kwa wanafunzi waliokuwa wanasoma Ukraine, baadhi yao, sio wote, waliomba kujiunga na vyuo vyetu na utaratibu unaoitwa credit transfer ukafanyika. Baadhi yao wameweza kujiunga na vyuo vyetu, sio wote, kwa sababu utaratibu wa kuhamisha masomo unayosoma chuo kikuu kimoja kuja chuo kikuu cha ndani unasimamiwa na TCU. Kuna vigezo vingi sana vinaangaliwa. Baadhi yao ya wale walioomba kutoka walioenda kusoma Ukraine wamejiunga na vyuo vyetu, na sio wote walioomba kuja huku. Kwa wale waliotoka Sudan, mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ameweza kujiunga na chuo chetu. Mchakato unaendelea, najua kesho kuna vikao vinaanza kwa wale ambao wanataka kujiunga na vyuo vyetu, ili tuangalie utaratibu wa credit transfer waweze kuhamisha masomo yao kutoka Sudan kuja hapa. Wale walioonekana kwenye picha walipokelewa na Profesa Janabi hospitali ya Muhimbili, sio Muhasi. Muhasi Vice Chancellor anaitwa Profesa Pembe. Wale ni wanafunzi waliotoka University of Medical Science and Technology Sudan, wameshasoma miaka 5, wamekuja kwa ajili ya clinical trial, kwa ajili ya clinical training. Na huu ni utaratibu. Tumepokea hata wanafunzi kutoka Zimbabwe ambao wamemaliza masomo yao ya medicine, wanakuja hapa kuomba kufanya kazi kwenye hospitali zetu wapate certification, alafu wanaenda kugraduate kule. Na hawa wanafunzi tuliowaona wameenda Muhimbili, na tunatakia kila laheri, tunafurahi wamekuja nchini kwetu, watafanya clinical training hapa Tanzania, watakapomaliza watarudi kwenda kuhitimu kwenye vyuo vyao. Hao wengine walioomba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tungependa wote tuweze kuwa integrate. Of course kuna changamoto, kuna wengine criteria zilizotumika kuadmit katika vyuo vyao kule sio criteria ambayo sisi tunatumia kuadmit wanafunzi huku. Kwa hiyo ni changamoto ambayo TCU inafanya. Najua kutakuwa na vikao kushirikiana na Wizara ya Elimu ya Zanzibar na kwetu na TCU kuona kwa wale wanaotaka kujiunga na vyuo vyetu tutatumia utaratibu gani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli hatujaweza kuwachukua wale wanafunzi, lakini ninavyojua na taarifa kwamba kuanzia kesho kuna vikao vitaanza kuona namna kwa integrate.